Yes, ikiwa ni moja kwa moja kutoka ilipo kambi ya wawakilishi wa nchi kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Africans, Young Africans kutokea Tunisia. Hapa tayari timu ya Ayoma TV tumetia kambi. Na ripota wako Azam, niko hapa Super Diego Nixon Bon na familia nzima ya Ayoma Media kuhakikisha kwamba tunakupatia matangazo ya yale yanayojiri na kuendelea kutoka hapa ilipo kambi ya Young Africans kuelekea mchezo wa kuamua hatima ya wawakilishi hao wa nchi kunako michuano hii ya kimataifa, ikiwa mchezo wa awali Novemba 2 kumalizia kwa sare kutoshana nguvu pasipo kuruhusu goli lolote. Leo hii matokeo ya sare yoyote, matokeo yoyote yenye uzuri kwa Young Africans yanatosha kuipeleka hatua inayofuata ikiwa ni hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Cha kufanya ni kuendelea kusalia kwenye kurasa zetu kupata yale yanayojiri kutoka hapa, ikiwa tunaenda kushuhudia mabingwa watetezi na ma 28 machampioni mara nyingi zaidi wa kandanda masoka la Tanzania wakiwakilisha vyema nchi ya Tanzania. Ni wananchi hao wanajeshi kutoka Tanzania. Leo hii wana mtihani ndani ya Tunisia na hii ni mbele ya CLUB AFRICAIN. Yes, inawezekana. Dua na sala nyingi za Watanzania wapenzi wa soka na wanafutboli wote hususan wananchi ni kwa machampioni wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana ya Young Africans inayoongozwa uzuri kabisa golini akiwamo Djigui Diarra, Nam Bernard Morrison, Fiston Kalala Mayele, Bangala the MVP na MVP wa msimu uliomalizika wa ligi ya Ivory Coast. Huyu namzungumzia Mbukinabe Aziz Ki Stephane. Leo tunaenda kuona hapa wakimwaga jasho, maji na damu kuhakikisha kwamba wanaisongesha mbele ili taifa la wananchi. Ni Young Africans kwa mara nyingine tena, dua na sala za Watanzania wote na wanamichezo ni kwa wawakilishi hao wa Tanzania kwenye michuano hii. Nixon Bon, Super Diego. Tuko hapa timu ya Ayoma Media kuhakikisha kwamba upitwi na kitu. Endelea kufuatilia kurasa zetu kupata yanayojiri kutoka hapa Tunis. Na hii ni Carthage ilipo kambi ya Young Africans Diamond Jubilee. Shukran sana. Asante.